Kipindi hewani ni Rubaa za Kimataifa. Mimi ni Awadhi Rashidi. Tuanze kutizama taarifa tulizokuandalia. Rais wa Nicaragua Daniel Ortega amewafananisha waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky kama kiongozi wa zamani wa Ujerumani wa Kinazi Adolf Hitler. Ortega ameyasema hayo katika hafla ya kuadhimisha miaka 45 ya polisi wa Nicaragua. Katika hotuba yake, rais huyo alimkashifu Netanyahu na kulinganisha sera zake na zile za wanazi wa Ujerumani. Katika kichwa cha serikali ya Israel kuna waziri mkuu ambaye ni mtoto wa shetani. Kwa nini? Kwa sababu anafuata sera za kigaidi na za Hitler, Ortega alinukuliwa. Rais huyo amezishutumu pia nchi za Ulaya na Marekani kwa kuunga mkono Israeli kwa kile alichosema vitendo vyao hivyo vinaipelekea dunia kwenye ukingo wa vita vya tatu vya dunia. Zelensky ni mnazi mwingine na ni mtoto mwingine wa Hitler anayetaka kuafikiana na NATO kuingia vitani dhidi ya Urusi, Ortega alisema. Rais huyo wa Nicaragua kwa muda mrefu amekuwa akimkosoa kiongozi wa Ukraine akimtaja mara kwa mara kama mnazi chipukizi. Matamshi ya rais huyo anajiri baada ya serikali mjini Managua kuvunja rasmi uhusiano na Israel ikisema mauaji ya kikatili yanayofanywa na serikali ya kifashisti ya Israel dhidi ya watu wa Palestina ni uhalifu wa kivita. Kulingana na azimio lililopitishwa na bunge la kitaifa la Nicaragua, serikali ya Israel ni adui wa ubinadamu ambayo inakusudia kueneza ukatili wake katika Mashariki ya Kati na kuhatarisha amani na usalama wa dunia. Kwa muda mrefu Nicaragua imekuwa na uhusiano mbaya na Tel Aviv. Kwa muda mrefu mataifa hayo mawili hayakuwa na uhusiano wa kidiplomasia. Israel na Nicaragua zilirekebisha uhusiano wao mwaka 2017 baada ya rais wa Nicaragua Daniel Ortega kuvunja uhusiano huo mwaka 2010. Na tukitoka huko Managua nchini Nicaragua, sasa tuelekee Tel Aviv, Israel. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu mwenye jina la utani Bibi Nata amemjibu rais wa Ufaransa Emmanuel Macron baada ya kukasirishwa na matamshi yake kuhusu kuanzishwa kwa taifa la Israel. Duru zinaashiria kuwa rais wa Ufaransa Emmanuel Macron aliwaambia mawaziri wa Ufaransa katika mkutano uliofanyika siku ya Jumanne kwamba Netanyahu asisahau kwamba nchi yake iliundwa kwa azimio la Umoja wa Mataifa, akimaanisha azimio lililopitishwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mwaka 1947 juu ya mpango wa kugawa Palestina kuwa ya Wayahudi na Waarabu. Macron, ambaye maneno hayo alinukuliwa na mshirika wa mkutano ambaye alizungumza na shirika la habari la AFP, inaripotiwa aliongeza kuwa huu sio wakati wa kuachana na maamuzi ya Umoja wa Mataifa. Inaonekana alikuwa akizungumzia uvamizi wa Israel dhidi ya wanamgambo wa Hezbollah nchini Lebanon, licha ya wito wa mara kwa mara kutoka Umoja wa Mataifa kusitishwa kwa mapigano hayo, hasa baada ya walinda amani wa Umoja wa Mataifa kujeruhiwa na mashambulizi ya Israel. Netanyahu amejibu matamshi ya Macron akisisitiza kwamba nchi yake iliundwa na damu ya wanajeshi wa Israel katika vita vya Waarabu na wa Israel vya mwaka 1948. Mzozo huo ulianza baada ya Wapalestina kukataa azimio la Umoja wa Mataifa na kuishambulia serikali ya Kiyahudi wakati huo chini ya Waziri Mkuu Ben David Gurion, ambayo ilipata ushindi baada ya mwaka mmoja wa mapigano. Namkumbusha rais wa Ufaransa kuwa haikuwa azimio la Umoja Mataifa lililoanzisha taifa la Israel, lakini ushindi uliopatikana katika vita vya uhuru kwa damu ya wapiganaji wetu mashujaa ambao wengi wao walikuwa waathirika wa mauaji ya kimbari ya Holocaust, ikiwa ni pamoja na kutoka kwa Vichy utawala nchini Ufaransa, Netanyahu alisema katika taarifa yake iliyonukuliwa na gazeti la Times of Israel. Netanyahu na Emmanuel Macron, ambaye baadaye walizungumza kwa njia ya simu, huku Netanyahu akimwambia Macron kwamba hatakubali kusitishwa kwa mapigano ya upande mmoja nchini Lebanon, kulingana na taarifa iliyotolewa na afisi yake. Macron na Netanyahu wamekuwa wakifanyiana vijembe tangu wiki iliyopita, wakati kiongozi huyo wa Ufaransa alipotoa wito wa kusitishwa kwa mauzo ya silaha za nchi za magharibi kwa Israel, akisema hiyo ndio njia pekee ya kuilazimisha Israel kusitisha mizozo yake huko Gaza na Lebanon. Netanyahu alikashifu pendekezo la Rais Macron la kuwekewa vikwazo vya silaha kwa kuita ni aibu, akiahidi kwamba Israel itashinda bila hata uungwaji mkono kutoka nchi za magharibi. Siku ya Jumapili, kiongozi huyo wa Israel alitoa wito kwa Umoja wa Mataifa kuwaondoa walinda amani wake nchini Lebanon, akidai kuwa Hezbollah inawatumia kama ngao dhidi ya mashambulizi ya jeshi la Israel.
IDF. Hata hivyo, mkuu wa kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa Jean Pierre Lacroix aliwaambia waandishi wa habari siku ya Jumatatu kwamba walinda amani hao wataendelea kusalia kwenye nyadhifa zao. Tukupeleke huko Berlin nchini Ujerumani kwa sasa, ambapo wakuu wa idara za ujasusi nchini Ujerumani wamesema kuwa Urusi inataka kudhoofisha umoja wa taifa hilo kupitia taarifa potofu, ushawishi wa operation na hujuma, huku wakiomba wabunge wa Bundestag kuipatia zaidi ufadhili idara za ujasusi ili kushughulikia suala hilo. Wakurugenzi wa huduma ya ujasusi ya shirikisho la Ujerumani, ofisi ya ulinzi ya katiba na huduma ya kijeshi ya kupambana na ujasusi walitoa ushuhuda wao wa nusu mwaka kwa kamati ya udhibiti wa bunge la Bundestag siku ya Jumatatu. Mkuu wa huduma za kijasusi wa kigeni hiyo jana alisema kwamba Moscow inaona Berlin kama adui kwa sababu ya msaada wake kwa Ukraine na kwamba Urusi tayari imeanza kuanzisha hatua za moja kwa moja za kupambana na nchi za Magharibi. Vikosi vya kijeshi vya Urusi vitashambulia NATO katika nyanja za vifaa na wanajeshi wake ifikapo mwishoni mwa mwongo huu, jasusi huyo aliambia kamati ya bunge la Ujerumani. Thomas Haldenwang ambaye anaongoza huduma ya usalama wa ndani BSV alidai kuwa Urusi inataka kugawanya jamii ya Ujerumani kwa kutumia masuala ya kijamii yaliyopo sasa nchini humo. Tatizo kubwa ni kwamba idadi kubwa ya watu katika nchi yetu na hasa vijana kwa sasa hawatumii tena vyombo vyetu vya habari, Haldenwang aliwaambia wabunge na kuongeza kuwa tunahitaji kuanzisha mtizamo chanya na wa kweli kuwa Urusi ni adui yetu, mtizamo ambao huduma hiyo imeushikilia kwa miaka mingi. Mkuu huyo ujasusi wa ndani wa Ujerumani ameunga mkono pia hoja ya Umoja wa Ulaya ya kukipa nguvu chombo cha habari cha Jamhuri ya Czech cha Voice of Europe ili kuendesha operesheni ya kukabiliana na upotoshaji wa Urusi. Ujasusi wa Ujerumani umesema euro milioni 300 ambazo Urusi imezitenga kuingilia uchaguzi katika nchi za Ulaya zinaweza kutumika sana dhidi ya Berlin. Madai ya propaganda za Kirusi na hila zake zimetajwa pia kuwa tishio kubwa na mkuu wa shirika la ujasusi wa ndani nchini Uingereza MI5 Ken McCallum katika hotuba yake ya kutafuta nguvu zaidi na ufadhili wa serikali wiki iliyopita. Moscow imekanusha vikali kuingilia uchaguzi katika nchi nyingine au masuala mengine ya ndani, ikidai badala yake kuwa Marekani na washirika wake wamekuwa wakifanya kazi na Kiev katika kulenga maeneo ya Urusi, idadi ya raia na hata vituo vyake vya nyuklia. Msikilizaji wa Arusha One Radio, hayo ni ya huko Berlin na moja kwa moja yanatusukuma paka kule Washington, Marekani. Ni kuwa rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amekataa kuthibitisha au kukana kuwasiliana na rais wa Urusi Vladimir Putin tangu kuondoka madarakani mwaka 2021, lakini amesema kwa kufanya hivyo lingekuwa jambo la busara. Trump ameapa mara kwa mara kutumia uhusiano wake mkubwa na Putin kumaliza mzozo wa Urusi na Ukraine ikiwa atachaguliwa tena kuwa rais wa Marekani mwezi ujao. Kitabu cha mwandishi wa habari wa Marekani Bob Woodward kilichozinduliwa wiki hii kinadai kwamba Trump alizungumza kwa siri na bwana Putin mara 7 tangu kuondoka kwake madarakani mwaka 2021. Kampeni ya bwana Trump hapo awali ilitangaza kuwa hakuna hata moja kati ya hadithi zilizotungwa na mwandishi huyo ambayo ni ya kweli. Katika mahojiano na mhariri mkuu wa gazeti la Bloomberg John McWates siku ya Jumanne, rais huyo wa zamani wa Marekani alisema na nukuu, "Ikiwa nina urafiki na watu, hilo ni jambo zuri, si jambo baya katika masuala ya nchi ama silaha za nyuklia," mwisho wa kunukuu. Trump anashikilia kuwa mzozo wa Ukraini haungezuka kama angeendelea kuwa rais wa Marekani baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na kwamba maneno ya kijinga ya Rais Joe Biden ya kumpinga Putin ndio alioanzisha mashambulizi ya Ukraine mnamo Februari mwaka 2022. Trump amesisitiza kuwa ahadi za Biden na makamu wake Kamala Harris za kumuunga mkono waziwazi rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky zinaipelekea Marekani kwenye vita vya tatu vya dunia. Baada ya kukutana na kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky mwezi uliopita, Trump alijigamba kwamba alikuwa na uhusiano mzuri sana na Zelensky na Putin na kuahidi kusuluhisha mzozo wao haraka iwezekanavyo endapo atarejea katika ikulu ya White House. Kulingana na mgombea mwenza wa Trump JD Vance, Trump angeanza mazungumzo na Urusi, Ukraine na wadau wengine wa Ulaya ili kuanzisha eneo lisilo na jeshi kwenye mstari wa mbele wa sasa na Ukraine ikubali kujiondoa kujiunga na NATO. Ikulu ya Urusi Kremlin imetilia shaka ahadi za bwana Trump za kuleta amani, huku msemaji wa ikulu ya Urusi Kremlin Dmitry Peskov akisema kwamba hafikirii kwamba bwana Trump ana fimbo ya uchawi ambayo inaweza kusimamisha vita kwa mara moja.